God have mercy upon us.
Wewe ni mtoto mdogo sana kwangu, so you better watch your back whenever you are dealing with someone like me. Fyatuka ama nikugeuze kunguru mimi, shuwaini wewe.
God have mercy upon us.
Vipi sweetheart, futa langu, hogo langu mwenyewe wewe, dume la mbegu. Vipi kwani yule jamaa mliko mnajuana? Maana nimekuona kitambo nikiamba mnavutana hivi mnapishana maneno. Vipi, amekudhuru kwani ama hajakudhuru?
Ah, mbunyeto yangu hiyo. Unawaza kuhusu yule jamaa? Ah, yule jamaa hata asikuwazishe kabisa. Yule ni mtoto mdogo sana kwangu. Ya alikuwa amekuja kwa nia ya kunibuli, kunikaribisha mimi mjini, maana sijui kahisi mimi nakuja, lakini alichokipata ise, ana historia ya kuelezea wenzake, maana amechezea kipigo sio poa. So kwa hilo usijali kabisa. We kama vipi, twende zetu magetoni, kachangamsha damu, maana da long time mbunyeto sijaichapa hiyo. Vipi? Yuko huyo jamaa maana vipi vipi? Maana mimi nataka kifika hapo tayari nianzishe varangati. So akiwa hapo atanibana bana. Kwa hiyo vipi, shwabet naichapa ama vipi?
Wewe nawe hogo langu, yaani kushuka tu unawaza mwenyeto. Ah, wewe yani unapenda ngono aisee. Ingekuwa hiyo nguvu yenye unatumia kufanya mapenzi umewekeza kwa kazi. Ah, sasa ingekuwa kama Mo Dewji hivyo. Kina Bakhresa, lakini da wewe nguvu yako umeinvest kitandani. Lakini sio mbaya, nimekuleta huku kwa lengo hilo. So kiukweli jamaa hayuko, kaenda kazi na mida yake mpaka jioni. So kuna huu mchana wote kuchachavya mpaka kirudi. Ah, nitakuwa niko mwepesi kabisa.
Kama ni hivyo basi mnyama. Kama vipi, hakuna wakati wa kupoteza. Tusicheleweshe kichele. Kama vipi, tufyatuke tukaanze mambo yetu sisi. Nimekumisi sana mtoto.
Sawa, unaweza kwenda.
Asikwambie kitu mtu babu, kishi na watu tabu. Siku hizi dada zetu wanapewa mimba kisa chips kavu. Ah, da, wakati huo Yankila kama kila kwenye ubora wake alikuwa anachana ise. Vitu vimenyooka, vimeenda shule yani ukisikiza hivi. Ah, songi ilikuwa na bonge la message, lakini siku hizi sijui mwamba kaenda wapi kabisa. Ah, hii game hii inahitaji consistency kweli. Sio bure Mondi. Kwanza alipoanzia mpaka sasa hii hajashuka yani. Anatusua tu yani. Ah, mziki mgumu huu. Da, lakini kiukweli kati ya mayang wote, lakini Yankila alikuwa kiboko yao kweli. Kwa kweli alikuwa kiboko ile dogo. Yaani mimi nacheza kipigo, nagong'ondwa, nacheka mashavu mimi na ule dogo. Wakati huku mshikaji wangu yani amekaa tu yani kistarehe, Anaimba na kucheza as if hakuna kitu yenye inafanyika. Ah, huyu dogo mnafiki kwa kweli. Lakini acha nimsongelee nimweleze, maana namlaumu bure tu, lakini huenda akawa hana habari ya kuwa mimi nimechakazwa. Huyu mjomba kwani vipi leo? Mbone anakana makasiriko sio kawaida, Kama ambaye wampasulia mayai ya bundi kwenye kishundu, eh? Nasikia utelezi tu. Ah, kama umemfanyizia mjomba, njoo, eh? Njoo kwa kamanda, comrade. Tukapiga mission ya revenge. Sasa unasimama huko unaongea peke yako, makasiriko kwa wingi. Ah, shida ni vipi kwani? Huu mwamba vipi naye mbona zingua sana leo?
Karibu sana nyumbani la Azizi moyo wangu. Hapa ni nyumbani kwetu, so pia wewe ni nyumbani kwako, so you are most welcomed. Karibu sana.
Asante sana mbunye yangu Amanda, kwa kweli mazingira yanakaa kituristi sana. Kiukweli hapa nimepapenda sana ya na nimekaribia, so sijui kama tunaweza anzisha, maana chupa nahisi limeamka na chai, so changamsha damu kidogo, then tuende chumbani.
Ila tuwe makini kipenzi, maana hapa kuna dada wa kazi, sije katufuma first day hii tukaonekana tunamchiti bwanangu. So tuwe makini sana, nahisi sasa yuko jikoni anapika, so tukiamsha fast fast then tuondoke zetu chumbani.
कुछ सोच के बोला होगा तुमने ये प्यार
Uui! Hatari ya mama yake. Hapa kuna kaka na dada kweli, ama ni chezo ile wanalicheza washenzi hawa?
Pata shida ujue nani ni rafiki wa kweli na nani ni mnafiki. Ama kweli dogo, we ni bonge la snitch sana. Yaani rafiki yako, gangster mwenzako na chachavyo kule na latuliwa makofi mixer kwa cha kinyesi kwenye hii longi. Wewe uko tu umekaa hapa, mazingira ya kituristi kabisa, yani unaimba na kucheza. Kwa raha gani ndio nayo bro, wakati mwenzako kule anaumia? Kwa hiyo mshikaji wangu unatakaje kwa mfano yani? Nishike kichwa, anze kulia, nitembelee kishundu ama wataka kunipiga mimi? Nipige mimi basi ulipize, maana sikuelewi. Mimi sio mfalme njozi, kuwa nitaoteshwa kwa wewe unapasula mayai ya bundi kwenye kishundu chako. No, umekuja umeniambia keti chini tujue tunafanyaje, tunaenda revenge, tunafanya nini? Sasa umekuja umepanic hapo unaniambia mimi sijui na chase naimba na kucheza sijui nini, mazingira ya kituristi. Wewe inakuhusu na nini? Sema shida yako nione nakusaidia vipi. Huo muda wa kukaa hapo kupiga ngebe na wewe ndio sina kabisa. Yaani in short imekuwa hivi. Nimepita zangu pale stendi pale, nikaona dogo moja amekaa kiboyaboya kweli. Ah, nikasema huyu dogo atakuwa foreigner tu. Huyu dogo ni wakuja huyu. Acha nimtambie si home ground hii. Ah, nikamfuata kumtikisa tu yaani mjue kiundani. Nakwambia nimechezea makofi sio poa. Amelatoa makofi, kifanya hivi kitu, kifanya hivi kitu. Ah, bro, mpaka sasa nasikia mashavu yangu yanawasha kabisa bro. So mimi chenye kimeleta hapa, nataka tukafanya revenge bro. Maana hiyo dogo nimemtisha sana. Nimemtisha na spako, eh? Mimi niko na gang langu. Kama vipi tutakuvizia, tukupake futa la mnyonyo, tupige spako sijui nini, lakini wapi? Dogo hatikisiki kabisa bro. So naomba tuende zetu wawili tukamjaribu kama tutamweza. Ila mwanangu Beka umekuwa dhaifu sana. Yaani dogo mmoja tena akuja anakukalisha. Ah, mwanangu umenidisappoint sana. Acha tukamwonyesha mwana. Hebu tusepe zetu, hakuna muda kupoteza hapa. Sawa Pablo Kitengo, mwanangu wa ubavuni, huu ni muda wako wa kuonyesha ulimwengu what your mama gave you. So kama vipi, tusepe zetu, tusicheleweshe kichele, maana mchuzi wa umbwa hunywewa ukiwa bado wa moto. Tusepe, tufyatuke.